Fanya mambo yako, fanya fanya mambo ya anko.
Vipi MZEE JOKER? Kama kawa?
Makaa mwanangu, naona kumekucha.
Ah, bwana kumekucha.
Piga piga maji kidogo usoni hapa nitoe usingizi. Najua ukitoka kuamka mwanangu sura inajikunja.
Sura najikunja kweli. Lakini sasa unajua jana sikuelewa hapa ndani.
Kwa nini?
Yaani jana usiku hapo koridoni kama kuna mtu alikuwa anatembea.
Vile vishindo mimi mwenyewe ndo navisikia vile, ni kama mtu ta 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 ta, anaenda anarudi, anaenda anarudi. Sema sikufanya.
Kwa mimi sijapata kabisa usingizi. Sasa nikawa nasubiri pakuche ili niwaulize wenzangu, wewe ilikuwaje? Maana sielewi au jana kuna mtu yoyote katinga sasa akawa hana mwelekeo.
Yaani mwanangu mimi kwenye usingizi mimi sipendagi kufuatisha vitu kwa, yani kwamba nikikisikia au nikifanya nini nikifuatilie hivi.
Eh.
Mimi nilisikia lakini baada hapo nilipolala sijui kabisa ni kama vitu vilivyoendelea. Sijui kabisa.
Unajua sasa wengine waoga wa kulogwa sasa unavyoona nini unavyoona vishindo vishindo mtu unashangaa usiku saa hizi. Kwanza huyu mtu anaenda wapi? Mara unakuta kimeenda huku, mara kimeenda huku. Mara kimeenda huku, mara kimeenda huku. Sasa mwisho wa siku mpaka unaogopa kupata usingizi wenyewe.
Au labda watu wanatoka toka kwenda chooni.
Ingekuwa mtu anatoka toka kwenda chooni, tungekuwa tunasikia hata milango inafunguka. Lakini unasikia tu ni miguu.
Miguu inatembea.
Yaani kwamba ti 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 huku. Ti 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 huku. Laiti tungesikia kwamba vikomeo vya watu vinafunguka, tulikuwa tunajua kwamba wanaenda chooni labda watu. Lakini mji umetulia, yani usiku kimya, afu unasikia vishindo vya miguu watu wanatembea tembea.
Basi itakuwa tatizo hilo lingine mwanangu.
Hii nyumba imeshaanza kunitisha mwanangu. Mimi hakuna kitu sikipendi kama hiki.
Yaani kwamba nataka kusema kwamba labda ile nyumba hii miausho miausho.
Wewe hata sio kwamba mimi tu naweza nikasema hivyo, hata wewe mwenyewe kuja kuangalia. Ishi kama wewe unaona sawa, usiku saa 8 au usiku saa 9 usiku mtu anaenda wapi? Eh? Na kwa nini aende arudi aende arudi aende, alikuwa anatafuta nini?
Sasa hapo mwanangu hapo. Mambo akawa unanitisha sasa ujue.
Mimi sikutishi, mimi nakwambia tu kwa sababu tunajua hizi nyumba za watu.
Sema labda hiyo mawengi ya usingizi tu mwanangu. Mimi naamini naweza kaa hamna kitu.
Mimi sijalala.
Serious.
Yaani nikisema kwamba nimelala afu naota kweli. Yaani mimi sijalala. Nimeamka hivi na nasikia ti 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 ti, ila kutoka ndo nilikuwa naogopa.
Bwana vipi?
Oa kama kaa.
Kama umeona? Kutoka ndo nilikuwa naogopa kwamba hiki nini? Mimi nimeogopa sana, sema ndo hivyo, yani sikuwaza sana kwa sababu yani ndo hivyo nyumba za watu hivi, unajua mjini hapa. Huwezi kujua nini.
Subiri kwanza ndugu yetu kwanza atoke kwanza tumuulize. Naweza kaa hata yeye alikuwa anatembea na ingia zake chooni. Yaani mimi naamini watu usiku wanatoka kwenda chooni.
Yaani
Naamini. Lakini kama unasema hii nyumba hii haiwezi kuwa hivyo.
kama alikuwa macho muda huo, lazima kwa kasikia, mimi nakwambia.
Sasa
Sasa muulize. Oye.
kuna sehemu za kukaa, mtu mnakaa mnaongea. Safi, sehemu tulivu. Lakini sio mnakaa sehemu ya haja.
Hamna kuna hitilafu
Mimi nimebadilisha gia hewani kwa sababu yani hapa siwezi nikawa nafanya mambo yangu wakati si wengine mambo yetu yana sound. Kwa nini sasa mnaongelea kwa hapa ndugu zangu? Inakuwaje kabisa watu nataka kufanya haja zetu kweli mnakaa hapa nje ya choo?
Tusameane, tusameane.
Sisi hapa tunaongea vitu vya msingi kabisa. Bwana humu ndani jana wewe ulikuwa unasikia nini?
Vitu vya msingi kwenye choo?
Sasa wewe si mtoto wa kiume rafiki yangu, ukiwa labda unaenda huko ndani sisi tunafanya nini? Ungekuwa mtoto wa kike kweli ungeanza kutuonea aibu. Sasa sisi wanaume wenzio.
Haya.
Yaani hata ukiumwa saa hizi hapa, sisi ndo tutakupeleka chooni, sisi ndo tutakushikilia, sisi ndo tutakunawisha. Sasa unatuogopa nini?
Sasa mpaka ni umo uzima huu kweli wewe ukawa unanisikiliza?
Hebu basi msikilize kwanza anachotaka kuongea.
Nakusikiliza.
Hivi mwanangu wewe jana humu ndani ulikuwa unasikia nini?
Jana. Usiku.
Usiku, tena sio usiku, usiku sana, yani usiku wa manane. Wewe ulikuwa unasikia nini?
Sasa si mtu alikuwa anachungulia kabisa madirishani. Au nyewe hamjamuona eh?
Alikuwa anachungulia?
Mtu anachungulia kabisa hivi dirishani hivi.
Ha?
Sura kabisa inajaa hii hapa eh.
Mimi nimemwambia huyu, kuna mtu alikuwa anatembea tembea. Mimi kwenye kuchungulia sijamuona kwa sababu mimi ni muoga. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nasikia vile vishindo.
Mtu alikuwa anachungulia. Alafu sasa mimi nilivyoona tu ile frame ile.
Eh.
Nishamjua mbona.
Umeona?
Muda.
Na huyu naye anaongopa.
Sisi
Oh, nyinyi mko serious nyinyi, sio mnaongea ongea tu.
Mimi nishamjua mzee wa Chabo, nafikiri mimi sijamjua bwana mzee wa Chabo. Flemu tu ile ya uso ilivyokaa ile. Sema basi si
Basi mimi pono mwanangu. Unajua mimi nimesikia lakini sijafatisha kabisa.
wengine tuna makolomeo.
Za asubuhi jamani.
Salama.
Salama kwema.
Umeona nilichokizungumzia? Ah, samani bwana, tupo hapa. Sio kama tunakuzuia labda kufanya jambo lako.
Amna, mbona kikao tena?
Tupo.
Sisi tulikuwa tunazungumzia tu hapo jana mambo ya usiku, yani kwamba usiku kulikuwa kuna mtu anatembea tembea ndani ndio maana.
Mimi mwenyewe nimemsikia. Nimemsikia.
Ah. Umeona sasa?
Haya, bado hujaamini?
Ila mimi namjua.
Eh?
Unamjua? Hapo ujue nyinyi mnaongea vitu ambavyo havipo wanangu. Unajua haya mawingi ya usingizi haya.
Nani? Nani?
Si ndo mwenye nyumba.
Nilikwambia. Yaani flame mimi mwenyewe nilivyoiona tu flame nikajua faza.
Sasa kama faza anataka nini mpaka
Ila sema kweli inawezekana kwa sababu hata kile kishindo ni cha mtu mwenye weight kabisa yani.
Ya.
Ndio hiyo.
Yaani hapo sasa ndo unaanza kupata nini picha.
Nyinyi mnaongea serious, mnaongea serious, sio
Huu bwana mimi
Yaani mimi nikudanganya, huyu
mnasema baba mwenye nyumba, kumbe
sikia.
akudanganye na huyu akudanganye.
nyinyi mnatoka kwenda chooni.
Mimi nachoona aambiwe tu ukweli.
Mm.
Na sio mara moja wala sio mara mbili.
Sababu watu tunakuwa tunafanya mambo yetu yanatuangalia.
Ndio tabia yake.
Alafu kweli si wengine tunalalaga bila nguo. Sasa mtu unapokuja kutuchungulia unaweza hata
Sasa Fadhausi anaweza vipi bwana? Fadhausi hawezi. Mimi naamini Fadhausi.
Yaani hapa inabidi aambiwe.
Nisikilizeni niwaambie ujue. Nyinyi sio mnamsingizia Fadhausi.
Nilidhani na wangu maploso aliniahidi tafunga ndoa ya fahari.
yaani je, hili swala sio la kufumbia macho. Umesikia? Hili swala sio la kufumba macho.
Je, njoo sasa. Unaenda wapi?
Huyo.
Ah, njoo.
Kama mtu anatakiwa aambiwe, aambiwe.
Nyie vipi?
Ah, safi.
Nyie mmepanga vyumba, mjapanga nini kuziba hapa? Watu wataka wapite hapa.
Yaani kama tumeamua
Hey!
Sawa.
kumwambia mtu ukweli, bora tumwambie. Kwa sababu gani unajua?
Nini?
Sasa nyinyi mna ukweli kabisa, sio mna Aya.
Sikia sasa, joka, joka tulia. Sawa, sisi hatuwezi usikie joka. Haiwezekani mimi nikasikia huyu akaona huyu akaona afu isiwe ukweli, hata haiwezekani kitu.
Mmeona nini? Mmeona nini?
Sawa, hiyo tabia sio nzuri, na kama baba mwenye nyumba inatakiwa uelekeze.
Ndio.
Kwa sababu sisi tumepanga nyumba, hatujapanga hapa ili tuchunguliwe. Sawa, kwa hiyo kama baba mwenye nyumba anakosea, anaharibu misingi ya watu, kwa sababu sisi wengine tunalala utupu. Wewe unavyonichungulia mimi ukinichukua kideo
Ndio kabisa.
Sawa.
jongevu, mimi sijaadhirika mjini.
Asa Fadhausi kweli, ujue mimi nimeambiwa sikuamini. Lakini kwa sasa hivi ndo kama una tabia hiyo mzee wangu ya. Acha kabisa hiyo ya kuchungulia kwenye milango.
Tabia ipi? Tabia ipi? Nani anachungulia?
Hasa kama huyu mtoto wa kike unamchungulia vipi?
Nani huyo? Nani? Nani anakuchungulia?
Wewe umeonekana bwana, wewe usijizime data bwana.
Koridoni unatembea sana usiku, kumbe si tukilala unatuchungulia.
Wewe nikuulize swali.
Niulize mzee wangu.
Hii nyumba ya nani?
Ya kwako
Kuna mtoto anakatazwa kutembea koridoni?
akatazwi
Ehe.
Labda kuchungulia tu.
kuchungulia.
Chungulia hiyo ndio.
Wewe unatembea usiku wa manane koridoni unatafuta nini?
Ngoja, nani amechungulia?
Sio tabia nzuri bwana, sio tabia nzuri.
Wewe hapo.
Ikichumba na kanani?
Na sio mara moja wala si mara mbili.
Ikichumba na kanani?
Wewe unawajua wote wanaokaa kwa sababu unachungulia, unajua kabisa huyu Jay, yule nani, yule nani, kwa sababu
Nimeuliza ikichumba na kanani ili niangalie urefu wangu mimi na ilidirisha hapa. Kwa hapa naikaga ngazi. Kabla ya kuanza kuchungulia naikaga ngazi.
hiki chumba nakaa mimi sijakuona kwa macho, ila mimi nilikuwa nakusikia kwa kishindo.
Kwa ndani korodoni kule.
Mimi nilikuwa nakusikia tu unatembea, ila kuna madirisha mengine wamekuona.
Koridoni. Ulikuwa unanisikia mimi koridoni? Wangapi wamenisikia mimi koridoni?
Mimi nimekusikia.
Wewe wa kwanza, mwingine.
Mimi mwenyewe nimekusikia.
Wewe wa pili, mwingine. Na wewe umenyosha mkono. Kwa na wewe umeniona? Ulionyosha mkono? Eh? Hem, sema umeniona hujaniona?
Ah, mimi nipo kama Musa na huyu dada.
Ah, kwamba mmeniona.
Sisi
Yaani huyu.
Sawa, sawa, sawa.
tumekuona bwana.
Nilivaa nguo gani?
Kuhusu nguo hapo sasa ndo hao waliokuona. Mimi kwa sababu nilikuwa nasikia.
Wao kina nani wakati wewe na huyu mmeniona?
Au Musa, nisikize Musa. Musa wewe hapo
Nyesi mmeniona, mmesema
Ngoja.
umesahau kuongea kwamba ulisema hii nyumba inaweza kaa na mauzauza. Basi huyu mzee anaweza kaa anafanya mambo
kwamba ina ushirikina na majini.
Hapo.
yake usiku, kutoa labda
Yaani mimi
Ah.
sisi. Unajua kuna muda naamka nachoka sana.
Sikiliza nikwambie.
Wewe.
Kweli kabisa.
Wewe kwa unarogwa.
Yaani naamka nachoka sana.
haya mambo yote yanaweza yakawepo kwenye hii nyumba,
Unarogwagwa.
Anaweza akawepo.
kwa sababu kama wewe unaweza kuamka usiku manane na kutembea tembea.
Sasa tunatakiwa twende haraka haraka, sawa eh?
Inakuwa sio haki kabisa.
Hivi vitu tunatakiwa twende haraka haraka, hivi vitu viishe.
Vishe.
Unajua sehemu yoyote inapokuwa haina amani, mtafaruku, mtafaruku, riski inakosekana, si ndio? Na mkiona mkiishi kwa makelele lazima mwangalie alternative, mnasaidiana vipi?
Sawa, hii nyumba yangu. Nyinyi wapangaji, ina maana nyinyi mnaweza mkatafuta sehemu nyingine ya amani, mimi mkaniacha na nyumba yangu na tabia yangu, si ndio? Sijui tunaelewana eh? Kwa sababu haiwezekani eti mimi niambiwe natembea koridoni kwangu alafu nisiwe natembea koridoni.
Yaani mzee tukusikie.
Mkaona itoshi, mkasema mimi nakuwa nachungulia usiku. Sasa nauliza, kwa urefu wa madirisha haya huwa napanda na ngazi au naweka ndoo?
Unaweka ndoo.
Sasa hivi mnakuja kusema mauzauza. Nashukuru we dada, nilikuvumilia kweli na umeniomba kodi ya miezi miwili nikuvumilie. Sasa nasema hivi, uvumilivu umefika mwisho. Yaani hapa naenda kwa mtendaji na kuja na mjumbe kuhakikisha nyinyi mnahama.
Asa mbona unafika mbali huko jamani?
Ah, nyinyi mmefika karibu. Wewe kuniambia mimi mpiga chabo, mimi mpiga chabo.
Na wengine kodi zetu.
Nini?
Umesikia nini?
Kodi zetu zilizobaki.
Sisi tunamwambia ukweli, si ndio?
Watu wanaodai kodi tunalipana mahakamani.
Ah, huwezi kumhamisha mtu mahakamani.
Si ndio?
Huwezi mahakamani mtu.
Yaani mtu yote anayedai kodi tunalipana mahakamani. Kiuhalisia, mimi sitaki mpangaji yoyote.
Basi na wewe ukitaka kumhamisha, mtu basi naenda naye mahakamani.
Ili swali naenda mahakamani, ila leo lazima kwanza nyinyi muame. Yaani leo nyinyi lazima kwanza muame, iwe kwa heri iwe kwa shari.
Bwana nisikize niwaambie bwana.
Wewe uwezekano ukaniambia mimi mchawi, hilo kwanza ni shambulio la aibu.
Mimi sijakwambia hivyo. Anko alisemaje?
Hilo ni shambulio la aibu.
Hii nyumba ina mauzauza. Umeona?
Mauzauza ya nani?
Mimi sijakusikia, sijakuona, sijafanya. Wameniambia hawa.
Sawa, mimi ninachokifanya hivi, nang'oa mizizi, nasafisha shina, naweka mti mpya.
Umeona?
Nikimaanisha wapangaji wote mnaokaa mnatakiwa muame, nilete wapangaji wapya. Sawa sawa? Mimi kwanza niwaombe radhi kama ni kweli mmeniona mimi usiku, naomba mnisamee kweli kweli, lakini sasa najiuliza, mfano kama wewe nikuchungulie kwa kipi ulichokuwa nacho? Kipi ulichokuwa nacho mimi mpaka nikuchungulie? Kuna siku ushakuingiza mwanamke? Wewe ushakuingiza mwanamke?
Bora tuingie.
Bora huyu anabadilisha wanaume usiku, bora huyu.
Mzee mkorofi.
Huyu anabadilisha wanaume usiku. Sometimes mpaka watatu mpaka wanne huyu. Sawa, wewe kuna siku ushakuingiza mwanamke mpaka nikuchungulie? Haya, wewe baba mzima kufa unabadilisha mafuta wewe. Haya, wewe una mwanamke? Una mwanamke mpaka mwanze kukaa hapa mnajadiliana eti oh, nalala utupu, nalala nini? Sawa. Mimi hizi fedhea zote nimezipokea, nasema hivi. Bora shari.
Mzee.
Hapa kila mtu anaondoka, wewe ndio usiongee chochote. Wewe umesema una logo. Wewe unatakiwa uje na mganga athibitishe kwamba mimi ni mwanga. Yaani wewe ili nawe tumalizane lazima uje na mganga athibitishe kwamba mimi ni mwanga, nikulipe fidia zako. La sivyo hapa wote mahakamani.
Lakini ungetusikiliza kwanza.
Wenzenu mimi najuta.
Mimi ndo maana niliwaambia kweli mmemuona mzee mkorofi huyu.
Naamini
Kiko wapi?
kasha tutajia maovu yetu yote.
Shauri yenu.
Sema nyumba yake.
Nendeni mkapange msikitini.
Mimi naziba tu dirisha basi.
Mimi nitaondoka.